Kuletea tena, unaletewaje mtungi? Si akwambia itakuwa nakupa shilingi ngapi ili uweze kununua. Anasahau kwamba ukipanda mbegu baadaye itachipua kwa wewe mwenyewe kuwa na bidii, lakini umeondolewa ile adha kubwa ambayo ilikuwepo. Mama zangu, hao ni waganga njaa, ni watu wanaotafuta nafasi, lakini wanazitafuta kwa muda ambao sio sahihi, lakini wanazitafuta kwa ulaghai ambao si wa kweli. Sasa hivi tuna changamoto moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nilizungumzie. Tunayo changamoto kubwa ya maji, na changamoto ile ya maji inamgusa kila mwanamke na namna ya kupangilia. Sasa tunapozungumzia kupanga muda ni pamoja na hayo. Tunashukuru jana nilibahatika kwenda Butimba wakati walikuwa wanafanya majaribio ya kile chanzo cha maji, na bahati nzuri Ilemela itanufaika sawasawa na Nyamagana. Chanzo kiko Nyamagana, lakini maji yatakuja mpaka Ilemela. Sasa ile fursa ambayo inakwenda kufanyika unaweza ukakuta haikamiliki leo haraka, lakini kwa kasi tulionayo na mkurugenzi aliyekuja ni mwanamke, mambo yanakwenda kwa spidi kweli kweli. Tutafika wakati tutawaita kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi atalizungumza kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu katika wilaya. Mtakuja kushuhudia namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kushughulikia kero ya maji kwa jiji la Mwanza. Na wenzetu wale watani zetu wamekaa kwenye mikutano wanasema hivi, unakuwaje Mwanza alafu ziwa liko hapa maji hayapo? Lakini tukumbuke miundombinu ya maji tuliyokuwa nayo, na mimi kila siku naisema, wakisema nasema, wanasema nawatetea watu wa MWAUWASA, siwatetei. Sensa iliyofanyika 1988 miongo minne nyuma, tulikuwa 221,240 kwa Nyamagana na Ilemela. Leo sensa 2022 tuko 1,104,000 na zaidi. Miundombinu iliyoko ardhini ni ile ile, chanzo cha maji ni kile kile. Huwezi kupata maji sawa sawa. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kule kuchelewa kwenda sambamba na kasi ya ongezeko la watu. Watu wameongezeka kwa asilimia 399 kutoka hiyo 88 nayoiongelea mpaka hivi leo baada ya sensa iliyopita. Kwa hiyo uwezekano wa kupata maji kwa mara moja ikawa ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi wanachofanya ni kuongeza usambazaji kwa kuweka miundombinu. Wameanza na matenki yote yapo, tunayaona Buswelu lipo, ukienda Nyamongolo lipo, ukienda kule Iramba lipo, ukienda Igogwe lipo, ambayo sasa yakishajazwa maji na haya mabomba yanayokwenda kusambaza maji yatawafikia wananchi. Niwaombe tu sana pia muendelee kumwombea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale wote wanaomsaidia kwa karibu ili aweze kufanya kazi yake.
Kuna swala la maji, Mheshimiwa mbunge amezungumza, tumekubaliana, tumeshapokea lori 11 jana. Tuliwaambia tusubiri, tunazipokea zingine tarehe ngapi zinakuja? 20 na 25. Bahati nzuri mkurugenzi wetu ni mjumbe wa bodi. Tarehe 2 za kupokea magari mengine ya mabomba makubwa na madogo tutayaleta kwenye maeneo yenu, tutapanga ratiba, tutakuja kuwakabidhi. Hii ndiyo inakwenda kujibu changamoto ambayo kwa muda mrefu imetutesa. Tumepokea matusi mengi, tumepokea kashfa nyingi, tumepokea malalamiko mengi, na wananchi walikuwa na haki ya kulalamika. Dr. Samia Suluhu Hassan amesikia na ameamua kujibu kwa vitendo. Wenzetu Nyamagana jana wameanza kufanyiwa testing ya maji. Kuwashwa kwa maji yale, chanzo cha mwanzo tulichokuwa tunakitumia kile cha Capri Point, Jumatatu kesho kutwa wanaenda kusaini mkataba wa kukifanyia marekebisho. Chanzo kile na chanzo hiki cha jana kitasambaza maji katika maeneo yote, na sisi tunayo mitaa mingi ambayo tunaenda kupata huduma ya maji. Tumevumilia kwa muda mrefu, hapa palipobakia ni sehemu ambako panaweza pakavumilika.